Na kwengineko, mradi wa unyunyiziaji mashamba maji wa Lower Nzoia unaofadhiliwa na Benki ya Dunia kwa kima cha shilingi milioni 3.9 unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Septemba mwaka huu. Akizungumza baada ya kukagua mradi huo katika kaunti ya Siaya na Busia, katibu wa unyunyiziaji mashamba maji Ephantus Kimotho amesema mradi huo utasaidia kuimarisha kilimo cha mpunga na kunufaisha maelfu ya wakulima pamoja na kupunguza gharama ya umeme, kwani maji yatatiririka kutoka sehemu ya nyanda za juu.
Where we are right now, for these people to actually benefit and start benefiting by getting enough water by gravity so that they can be able to do comfortably 2 seasons. I think by end of September, that's where we were initially, the first place we were, the intake, where according to the contractor, from there to where we have the canal 8, where we have the branch canal 8, what is remaining is around 1.4 kilometer. And from there now to connect to the old canal of the Bunyala scheme is another 2.4 kilometer. That is the work you are saying is expected to be complete by September.
This project is very important to Kenyans because you see now maize has become very expensive. It is making us fight on streets. Now we must think of alternative food, and that will be rice.
We are having a very multifaceted approach in dealing with this issue of irrigation and irrigation-fed agriculture for purposes of increasing food security.